Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports, ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Jembe la kazi Yanga la wasili kambini. Dickson Job beki wakati wa Yanga jana Jumatano aliwasili kambini baada ya kocha wa Taifa Stars Kim Poulsen kumweka kando katika wachezaji walioenda kupambana na Equatorial Guinea. Habari kutoka kwa mtu wa karibu wa Job zilieleza kuwa nyota huyo baada ya kurejea Bongo akitokea Kenya ambapo Taifa Stars ilipiga kambi kwanza alielekea kwao Morogoro kisha akaenda kambini. Na nukuu, Job amerejea Tanzania tayari kwa ajili ya majukumu ya timu yake. Alipotua alienda Morogoro kisha leo, nazungumzia jana Jumatano, akaingia kambini walipo wenzake kule Kigamboni. Hayo ni maneno ya mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa Job amesema amerudi Tanzania kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine ya timu yake huku akiweka wazi maendeleo ya majeraha yake. Na nukuu, ni kweli nilipata majeraha madogo wakati wa maandalizi ya mwisho wa mchezo dhidi ya Equatorial Guinea. Hii ni kutokana na kurejea kutoka majeruhi, hivyo sikuwa sawa. Nilishauriwa kupata mapumziko kidogo, lakini kwa sasa naendelea vizuri. Hayo ni maneno ya Dickson Job, beki wa kati wa klabu ya soka ya Yanga. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!